Unaionaje lakini kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Hilal?
Maandalizi yako vizuri sana.
Ndio. Kitu gani ambacho kuna mabadiliko gani kwenye mazoezi sasa hivi ambao kocha mpya amefika?
Kuna nini?
Mabadiliko yoyote sasa hivi?
Hamna, mazoezi ni yale yale tu. Kikubwa tu ni mbinu za walimu zinatofautiana. Kila mwalimu ana mbinu yake, kwa sababu kama ni mazoezi ni yale yale tu. Kwa hiyo kikubwa tusubiri mbinu za mwalimu mpya aliyekuja tuweze kuziapply katika game ijayo.
Al Hilal ni kama wenyeji kwa sasa hivi hapa Tanzania na umekwisha kuwasili. Unadhani ni timu ya namna gani na mnakwenda kukutana na wapinzani wa namna gani? Unadhani pia inaweza kuwa ni rahisi kwenu nyinyi kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi?
Kikubwa kwenye group stage hamna mchezo rahisi, kwa sababu klabu zote mpaka zimefika hatua ile, ina maana ni timu bora zaidi. Kwa hiyo huwezi kumzania mtu kwamba kwa kuwa ni timu ndogo hivi wala sio anaweza au hawezi, hamna. Kwa kikubwa tu wewe ujiandae kadri jinsi mnavyojiandaa katika uwanja wa mazoezi kwenda kupata matokeo katika mchezo.
KIBABAGE, unajua mwalimu anapokuja mpya, unakuja na mbinu mpya na ukizingatia ni katikati ya ligi. Wewe kama mchezaji inakuchukua muda gani au inakuwa ni ngumu kiasi gani kuadapt mwalimu mpya ndani ya muda mchache alafu ndani ya katikati ya ligi?
Hiyo nahisi kwa mchezaji mpira sio kitu kigumu, kwa sababu unafuata kile mwalimu anachokitaka. Mwalimu akikwambia nataka hichi, fanya kile anachokitaka yeye, kwa sababu yeye ndo anataka, sababu yeye ndo bosi wako. Kwa hiyo lazima ufanye kile anachokitaka yeye.
Okay. Je, kuna tofauti yote kati ya mwalimu aliondoka Gamondi na mwalimu mpya?
Huyu bado ana siku chache, huwezi kusema ukatoa tofauti. Unajua kwa unataka tumpe muda.
Okay. Hata ile jinsi tu ya kuwaongoza, jinsi anavyo treat, inawezekana kuna utofauti.
Bado mimi nakasema tu siwezi kulizungumza sana hilo kwa sababu bado ni mgeni, bado ana ugeni yani, ushanifahamu eh? Tofauti na Gamondi tumekaa naye muda mrefu. Huyu ndo kwanza ana muda mrefu. Kwa hiyo ukishapata mtu ashakata mwezi au miezi miwili hivi unaweza ukajua yuko vipi.
Okay, ndani unajua mwalimu anapokuja mpya, nafasi jinsi ya kugombania nafasi katika kikosi cha kwanza ndani ya first 11 inakuwa ni ngumu, ni kubwa sana. Unaionaje hali ya kikosi, wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi na wale ambao wanapata nafasi, jinsi ambavyo wanafanya training zao, jinsi ambavyo wanajituma, unaionaje kwa sasa, imebadilika au bado ni vile vile?
Kikubwa kila mtu anapambana kwa sababu mwalimu mpya amekuja, anajitahidi kumuonyesha vile mwalimu anavyotaka yeye, anajitahidi mtu kupambana kuhakikisha anapata nafasi kwa mwalimu. Kwa hiyo choice ni ya mwalimu, sasa atachagua yeye yupi atakayempa nafasi katika first 11.
Okay, KIBABAGE tulimshuhudia alitoka nje ya nchi, alienda Morocco, Difaa Jadida, akarudi. Je, tutegemee KIBABAGE ni kwamba tayari nje ashamaliza au bado still ana malengo ya kutoka nje zaidi?
Hiyo ni dream yangu, ipo kwenye moyo wangu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana hivyo vitu.
Oh, mashabiki zako wanahitaji kujua.
Siwezi kuvizungumza sana hivyo vitu.
Okay, swali la mwisho kwangu mimi ni
Kupoteza mechi mbili mfululizo. Baada ya hapo tumekwenda katika break ya FIFA. Hii kipindi hiki cha mapumziko kinawasaidia vipi kurejesha hali yenu ya mwanzo, lakini pia katika kwenda kuelekea mchezo wenu mgumu dhidi ya Al Hilal?
Ni kweli tulipoteza mechi mbili na ni muhimu sana na zimetufanya tumekuwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo na hii huu muda ambao break uliopatikana, watu wamejitathmini pale tulipokuwa tumekosea. Kila mchezaji amekuwa amejua majukumu yake na umuhimu wake katika timu na kwenye nafasi yake. Kwa hiyo na imani katika preparation ya hii ya muda mfupi ambao tulipata kwenye mapumziko, na imani mabadiliko makubwa yanatokea tarehe 26.
Ndio.
KIBABAGE, kuna utofauti. Wewe tumekuona ukicheza hizi vilabu vya ngazi ya juu pamoja na vilabu vya ngazi ya kati. Nadhani tofauti kubwa hasa ni nini?
Ya kivipi?
Yaani jinsi uendeshaji, jinsi alivyocheza.
Na okay, timu kubwa ni timu kubwa tu siku zote, huwezi kufananisha na timu ndogo. Yaani kwa kivovote, yani huwezi kufananisha. Hata wewe hilo swali unaweza ukalijibu tu, simple tu. Yaani timu kubwa ni timu kubwa tu, huwezi kufanya leo ukasema si wadhi yake, ila tu yani kitu ambacho kipo wazi. Huwezi leo hii ukasema uifananishe labda Yanga au Simba na Yanga afu ukaichukulia timu labda Pamba au ushanifahamu, yani timu ambazo za chini, umeona eh? Huwezi kuifananisha na timu kubwa. Yaani vitu viwili tofauti.
Ni challenge kidogo swali beki.
Sawa.